E bwana, unaambiwa mtoto wa mama Kizimkazi, hapa namzungumzia Dotto Magari, ameweza kumtolea uvivu Askofu Gwajima, ameweza kuongea maneno mazito zaidi. Kwanza ni kuombe uweze kusubscribe ili niweze kukueleza kwa kina. Subscribe channel yako hii ya Bongo Complex niweze kukueleza Dotto Magari amezungumza nini. E bwana, kulikuwa kuna mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM pale Dodoma, na watu wengi maarufu waliweza kuhudhuria pale, kina Ali Kiba, kina Diamond na wasanii wote unaowafahamu. Yaani ile crew nzima iliyokuwa kwenye harusi ya Juma Jux ilihamia pale Dodoma. Ila sina hakika kama Jux aliweza kujongea. Na moja kati ya watu mashuhuri ambao walikuwepo Dodoma pale, huwezi ukamwacha Dotto Magari. Dotto sasa kwa upande wake aliweza kumtolea uvivu Askofu Gwajima, huku akisema wao wako pamoja na mama katika hali na mali, na hawakubaliani na yoyote mwenye mpango wa kuikosoa serikali na mwenye mpango wa kutokuheshimu juhudi za mama. Alisema kama wao wamejitoa kuishadidia mipango yao, wao wamejitoa, lakini upande wa Dotto Magari sasa wao wamejitoa kuisifia serikali ya mama, lakini vile vile kueleza mazuri yote mama aliyotenda. Kila mwanadamu huwa na mapungufu yake, lakini mama amefanya mengi mazuri kwa taifa yenye kila sababu ya kusifiwa na kila Mtanzania, na ndiyo mwanamke wa mfano kuwahi kutokea kwenye ardhi hii ya Afrika Mashariki na Kati. Dotto Magari ameendelea kumiminisha sifa nyingi sana kwa mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akiwaonya watu kama kina Askofu Gwajima wanaosema mapungufu ya taifa hadharani, na akasema vitu vingine lazima waheshimu kuwa wazalendo. Dotto Magari kama unavyomjua hapo anafunguka mengi zaidi. Dondosha komenti yako kwa upande wako hapo, wewe kwa upande wako unaonaje? Lakini kwanza kabla ya yote usisahau kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Bongo Complex ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.